Udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, lenyewe linaandika Gwajima awindwa, polisi wazingira nyumba yake kwa saa kadhaa baada ya kurusha kombora kwa Kikwete. Kuna nukuu hapa: nyie waandishi bwana, mnanisumbua, wengine wamenipigia wanasema ni watu wasiojulikana, wewe unaniambia ni askari. Sasa hapa nielewe nini? Watu hao si askari wangu, lakini inawezekana wameenda kumhoji. Ni kauli yake RPC wa Kinondoni hiyo, nimenukuu hapo kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Bana Mtanzania. Sasa angalia gazeti la Zanzibar Leo lenyewe linaandika ujenzi bandari mpya Zanzibar waiva. Haya, vyama vingi havikuletwa kuleta mifarakano. Uhuru linaandika CCM na Rais Magufuli, Mangula aweka mambo hadharani, kamati kuu kukutana kesho da chini ya JK. Haya, CCM Zanzibar, Maalim Seif ni mchochezi. Jambo Leo linaandika Seif asisitiza serikali ya mpito Zanzibar, Lugumi kuwarejesha wapinzani bungeni. Lakini kuna habari picha hapa eti wameandika kazi tunayo, ni mawaziri walioapishwa hivi karibuni wa mambo ya ndani na mwingine wa masuala ya kilimo. Nipashe linaandika majanga matano uzimaji simu feki. Haya, Askofu Gwajima sasa mikononi mwa polisi. Majira, Seif awasha moto CCM, AFP wamtaka Jaji Mutungi aifute CAF. Haya, Mkapa ashtakiwe ni kauli ya Mgeja. Haya, Gulumita naye atabiri Chadema kushika dola. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika Mkapa jipu kuu. Haya, Mgeja ataka mahakama ya mafisadi ianze naye. Haya, saa 4 za polisi nyumbani kwa Askofu Gwajima. Habari Leo, sheria ya manunuzi ya ua upigaji dili. Neno upigaji dili umewekewa zile alama kama unavyoziona pale, upigaji dili. Haya, waliohukumiwa kwa rushwa marufuku zabuni, bei kuwa za soko, mikataba kuwa na mashuhuda. Haya, mjadala wa mikoa masikini waligawa bunge. Business Times, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za biashara na uchumi. Linaandika ile suala lile la kutoza kodi katika tasnia ya utalii. Kampuni zinazoshughulika na mambo ya utalii na wengine katika tasnia hiyo zalalamikia wanachokiita mchezo mchafu unaotishia kuwa tasnia hiyo. Haya, fursa za ajira pale chini, fursa za ajira kwa vijana Tanzania. Nchi za Uswizi na Uholanzi zatangaza mradi wa pamoja unaolenga kutoa kusaidia fursa za ajira kwa vijana nchini. Daily News. Daily News yenyewe linaandika dosari katika sheria ya manunuzi kuangaliwa. Inaandika kwa ndani hapa kidogo ni juu ya mianya iliyokuwa inatumika ikiwemo rushwa na kujinufaisha na ujanja ujanja mwingine. Ndio habari kubwa kabisa katika gazeti la Daily News. Lakini kuna habari pale chini inasema hapo kwenye Daily News hapo inasema kamati za usalama za mikoa ni muhimu kwa usalama wa taifa, asema waziri mkuu. The Guardian. The Guardian lenyewe linaandika mpango mpya wazinduliwa kupambana na mateso dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi yani albinism nchini Tanzania. Lakini pale kuna nukuu, lengo ni kuhakikisha kuwa ndani ya miaka 2 ijayo mpaka 4 kunakuwa hakuna vitendo vya kishenzi dhidi ya watu hao. Siungi mkono adhabu ya kifo dhidi ya watu waliohusika kwa namna moja ama nyingine katika vitendo dhidi ya albinism, watu wenye albinism ikiwemo mauaji. Hiyo ni kauli ya mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa Paul Iro, ni hapo pichani anaonekana, lakini imeandikwa kuwa asilimia 75 watu wenye albinism waliouawa nchini toka mwaka 2000 wengi wao wamejofolewa viungo vyao. Na michezo sasa, tunaanza na gazeti hilo la The Guardian. Ni kama gwaridi wa mwisho anakuwa wa kwanza. Haya, ameonyesha mlango wa kutokea Paul Nonga. Haya, mabondia wa kulipwa wa Tanzania kuvana katika mpambano wa raundi 10. Shoto pale kuna picha ya kiungo wa Yanga, lakini habari yake inasema kiungo wa Yanga Salum Telela kustaafu soka angali mbichi. Daily News linaandika shirikisho la soka barani Afrika latoa baraka Kwa Yanga kutumia wachezaji wake wanne waliowasajili hivi karibuni. Haya, vigogo vya Dar es Salaam vya tawala harakati katika za mwanzo kabisa za usajili. Business Times. Mjumbe wa zamani wa kamati tendaji ya FIFA Amos Adam, raia wa Nigeria mwenye umri wa miaka 63, aliyekumbwa na fedheha baada ya kupigwa chini kufungiwa kushiriki masuala ya soka kwa miaka 3 kwa tuhuma za hongo, anapanga kurudi. Samuel Eto'o afunga ndoa nchini Italia. Baraza la michezo la taifa BMT latoa wito wa kuundwa kwa shirikisho la michezo ya jadi. Haya, tunarejea kwa lugha ya nyumbani, lugha adhimu ya Kiswahili. Habari Leo inaandika CAF yaipa raha Yanga. Haya, pichani hapa mshambuliaji wa timu ya taifa ya England Daniel Sturridge katikati akipongezwa na wachezaji wenzake baada ya kufunga bao la pili katika mchezo wa Euro 2016 kundi B dhidi ya Wales jana uwanja wa uko Deauville nchini Ufaransa huko. Haya, Tanzania Daima, Kapombe mchezaji bora Azam, nyota wapya Yanga safi CAF. Majira, kesi Dante Kakolanya mahadhi sasa ruksa kimataifa. Habari Nipashe linaandika Yanga ya baini mbinu ni zile za wapinzani wao kutoka Algeria wanaocheza soka la kushambulia nyumbani na kujihami ugenini. Haya, bao la usiku hilo linaandikwa hapo. Daniel Sturridge tumeshaona kule katika gazeti lililopita. Jambo Leo, wanne wapya Yanga Sports Club ruksa kucheza shirikisho. Haya, Tite arithi mikoba ya Dunga Brazil. Haya, Uhuru linaandika kesi kuivaa Mo bei ya Algeria, CAF yatoa baraka zote, Kapombe aibuka kidedea. Zanzibar Leo linaandika ZFA sasa yaingia anga za FIFA, CAF yaunda kamati za kuongoza soka. Tanzania linaandika CAF yakamilisha mipango ya Yanga, kesi Kakolanya mahadhi Dante kuivaa Beia. Lakini kuna kibonzo hapa kama nilivyokuambia. Haya, kibonzo hiki kinasema hivi, hawa jamaa wawili wanaongea, anaanza huyo wa kwanza kushoto hapo, mbona upatikani hewani? Jamaa anamwambia niko ardhini. Jamaa anaendelea, au simu yako imezimwa? Jamaa anamjibu walizima nikaiwasha kwa kibiriti. Kazi kweli kweli, wengine wakawasha kwa remote. Haya, Bingwa linaandika wa kimataifa ndani ya Algeria, kocha mpya wa Simba huyu hapa. Kwa mwisho gazeti Hesabu, Vardy Sturridge watokea benchi kuiua Wolves. Haya, hili ni pambano lilokuwa la England na Wolves, huwa linaitwa wenyewe wana jina lao wanalita Battle of Britain. Haya, leo Mwagito sasa leo Mwagito ni mwamuzi leo kavaa yale viatu vya magurudumu, lakini msikilize anakwambiaje, leo nataka kwenda na kasi ya mchezo.